Sisi wazee tumependelewa baada ya kuonekana tuliachwa pembeni na jamii. Hakuna mtu yeyote duniani au nchini kwetu ambaye hakutokana na wazee. Imeenda kidogo, wazee vijana wao wamewaweka pembeni. Ndiyo Umoja wa Mataifa na mashirika mengine yakaanzisha sera za kutetea wazee. Sisi baraza lenu la wazee la manispaa tumeundwa mwaka jana mwezi wa 3 na kuweza mabaraza yetu tukuweko wakifu au kuzinduliwa na mkurugenzi. Kwa ngazi ya manispaa sisi tuna baraza letu linazinduliwa na mkurugenzi wa manispaa na aidha pia na mkuu wa wilaya. Nataka nitoe maelezo kwamba toka tumeanza shughuli hii ya kutetea wazee wa manispaa ya Shinyanga, tumekuwa na andiko letu ambalo tumeenda mbele tukaangalia baada ya kujitolea kufuatilia hali ya wazee wa manispaa hii. Tukaweza kuandika mwezi Mei tarehe 15 andiko ambalo linasema andiko la kuomba jitihada za pamoja kusaidia kuinua ustawi wa maisha ya wazee wa umri ya miaka 60 na kuendelea. Waheshimiwa madiwani, mataifa yametambua umri wa mzee ni miaka 60 na kuendelea. Kwa sisi manispaa hapa, kwa sensa ya mwaka 2022 tuna wazee 11,617, wanawake wakiongoza wakiwa 6,207 na wanaume wakiwa 5,410. Ndio wanafanya idadi hii ya kuwa na wazee 11,617. Andiko linasema hivi: Baraza la Ushauri la Wazee la Manispaa ya Shinyanga liliundwa kwa mujibu wa Sera ya Taifa ya Wazee ya mwaka 2003 chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Sera hiyo imewekewa mkazo na mwongozo wa taifa wa uanzishwaji na uendeshaji wa mabaraza ya wazee ya mwaka 2023. Dhamira ya sera hiyo ni maandalizi ya serikali kutungwa kwa sheria na kanuni za kusimamia ustawi wa wazee wa miaka 60 na kuendelea kwa kuwapa ulinzi, hifadhi ya maisha yao na kuwapatia huduma ya kupima afya na kupatiwa matibabu. Hali ya wazee na utendaji wa mabaraza ya wazee. Sera sote tu mashahidi wa hali duni ya maisha ya wazee wengi tunaoishi nao katika madhila yafuatayo. Bado wazee wengi wanasumbuliwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, yaani kisukari, shinikizo la damu, moyo, macho, matezi dume, maumivu ya viungo na kadhalika. Lakini pia kwa taarifa ya sensa ya mwaka 2022, asilimia 60 ya vifo vya wazee kutokana na magonjwa hayo yasiyo ya kuambukiza. Na pia asilimia 40 ya wazee huishi na ulemavu wa kutokuona, kusikia, kutembea na kadhalika. Kutopatikana huduma na dawa stahiki kwa wazee katika vituo vya kutolea huduma za wazee, zahanati na hospitali zilizo karibu nao. Lakini pia kuna ukosefu wa pato la kulipia gharama za matibabu na usafiri kwa hao wazee. Lakini pia wazee wengine hulazimika kufanya kazi wapate kuishi licha ya afya zao kuzorota. Aidha, wazee wametengwa katika fursa ya kiuchumi, hususani ni mikopo katika taasisi za fedha na mabenki na kadhalika. Ipo kusema kwamba ukiwa na miaka 75 ukopesheki, lakini Mungu ni wa ajabu. Sasa wazee wanaweza kuishi miaka 104 kama Jenerali Msuguri.
Kwa hiyo wanastahili kukopeshwa ili wakimu maisha yao. Pamoja na changamoto za wazee wetu, jamii yetu pamoja na serikali imeendelea kuwapigania kwa kuunda mabaraza ya ushauri ya wazee ngazi ya mitaa, vijiji, kata, halmashauri za wilaya, mkoa hadi taifa. Mabaraza ya wazee chini ya maafisa ustawi wa jamii, waganga wakuu wa wilaya na wakurugenzi tangu mwaka 2023 yalipohuishwa mabaraza ya wazee ya manispaa, mwelekeo wa kuwatetea wazee umefanyika kiasi cha muonekano katika mambo yafuatayo. A. Mabaraza ya wazee yamechaguliwa viongozi ngazi zote. Mitaa tunayo 59, tumechagua viongozi humo. Vijiji tunavyo 17, tumechagua viongozi humo, na kata zipo 17, navyo tumechagua viongozi ambamo nilitangulia kusema tunaongoza wazee wa miaka 60 na kuendelea 11,617 ambayo ni sensa ya mwaka 2022. B. Kamati tendaji ya baraza la wazee la manispaa limeagiza mabaraza ya mitaa na vijiji kuwasajili wazee wote wenye umri wa miaka 60 na kuendelea kwa takwimu za utambuzi wa hali yao. Nataka kufafanua kwamba utambuzi wa hali zao tumeweka kwenye mitaa na vijiji, tukimsoma mmoja mmoja wa miaka 60 na kuendelea. Je, anao ulemavu? Ananufaika na TASAF ama ana pensheni ya serikali au ana hali gani kiuchumi? Tumefanya hivi ili kuwabaini tunapohitaji kuwapa msaada wa uhitaji zaidi, tuanze na wao. Baraza la Wazee la Manispaa limeagiza kufanya vikao, mikutano mara moja kila miezi mitatu kwa mabaraza hayo ya mitaa na vijiji. Lakini ajenda tuliyoichagua ni kupambana na mmomonyoko wa maadili hao watapambana kila miezi mitatu kukaa pamoja kwenye mtaa na vijiji kubaini ndoa za jinsia moja kama zimetokea, ubakaji kama umepatikana, ulawiti, usagaji, mimba za utotoni, ukatili wa watoto na wanawake, mauaji ya vikongwe, watu hawa wanaotafutwa wenye albinu na hawa waganga wa kienyeji, dawa za kulevya na matendo yasiyokubalika katika mila na desturi nzuri za Tanzania. Hawa tumeagiza kwa sababu wazee hatuwezi kudai haki bila sisi kutimiza pia wajibu. Wajibu wa kila mzee ni kuirudi familia na jamaa yake. Baraza la wazee kwa kushirikiana na maafisa ustawi wa jamii pamoja na mganga na mkuu wa manispaa na wauguzi wake wamejitahidi kuieleza jamii yetu kwamba kipaumbele wazee kwanza kwenye vituo vya kutolea huduma na matibabu. Jambo hili napenda kumshukuru sana mganga mkuu wa manispaa na wasaidizi wake, wameendelea kupambana nalo na sisi wazee tumeanza kupata heshima. Baraza la Wazee Manispaa limejitolea kufanya ziara kwa baadhi ya mitaa, vijiji na kata kwa gharama binafsi kuwasaidia wazee kutoa changamoto zao. Niseme kusema kwamba hata yule mkurugenzi wetu wa manispaa bajeti yake haitoshelezi sisi wazee kutufanya tuwatembelee wazee, ambamo nimesema kuna mitaa 59, kuna vijiji 17, kuna kata 17. Bajeti yake haitoshi kutusaidia sisi wazee. Sisi wazee tuliochaguliwa tumekuwa tukienda wakati mwingine kwa gharama zetu. Sasa nakuja kwenye maombi ya juhudi za pamoja. Ndugu zangu waheshimiwa madiwani na wananchi tuliohudhuria kikao hiki, kumkomboa mzee lazima tufanye juhudi za pamoja. Kwa vile Mungu amemweka mzee huyu awe kama sehemu ya kutuombea maisha yetu, hajamweka bure mzee huyu mbele yetu. Kwa hivyo nataka kusema kwamba tufanye juhudi za pamoja kuanzia familia yenyewe na sisi ambao tuna nafasi ya ajira na kazi mbalimbali, Tuone kwamba nyumbani mzee kama yupo, hesabu hiyo ni dua na baraka kwako, na anza kumsaidia mzee wako. Lakini pia jamii inayozunguka pale, tufanye juhudi za pamoja kunusuru maisha ya wazee wetu pale walipo. Lakini sio hivyo tu, na sisi wenye nafasi mbalimbali ambamo tumepata nafasi pengine ya ajira, tuweze kuwasaidia wazee, kuisaidia serikali. Na si vema serikali yetu kuwapeleka kwenye makambi ya wazee kama ilivyo Kolandoto kule, sijui Funga Funga Morogoro, sijui wapi huko Dar es Salaam. Tunahitaji tuwasaidie wazee wetu, ambamo nasema ni ibada tosha ya sisi wafanyakazi na watu wenye shughuli mbali kuturudishia uweza wa kuishi na kufanya kazi kwa baraka tele.